Amen. That is the chemistry behind kutoa majivu. Bwana apewe sifa. To allow more room for the circulation of the air. Na ili huo moto, kwa sababu kitakachowakisha hiyo moto sio kile ambacho kinacho moto unapowaka hautoagi kile ambacho unachokipata na ili wake, si ni kweli? So ni nini nataka kusema? Majukumu ya hawa makuhani, kama vile ambavyo Biblia inavyosema ya kwamba sisi ni makuhani teule, tumeitwa na Mungu na tukaweza kupewa majukumu ya kuhakikisha moto wa madhabahu hautaweza kuzimika. Na Biblia inaonyesha kwamba tunaweza kuzima moto wa madhabahu kwa kuachilia majivu katika madhabahu, na hii ikawa ni jukumu ambalo Mungu aliamrisha hawa ambao wanaitwa makuhani, na wewe na mimi ni makuhani katika Agano Jipya, ya kwamba tuhakikishe ya kwamba tumetoa majivu. Na majivu ilipotolewa, neno la Bwana linasema ya kwamba ilihitajika itupwe mbali. Kwa nini? Maana majivu, ukiangalia majivu, it is a powdery substance, si kweli? Hii ndio it's a powdery substance whereby upepo, any breeze or wind, ikiipeperusha inaweza ikaruka. Kwa mfano, ukiweza kuipeperusha hii ukaona inaruka, si kweli? Inaweza ikaharibu dhabihu lililokuwepo hapo karibu, kwa sababu ndiposa ikaambiwa itolewe na ili itupwe mbali, maana usipotoa mbali na karibu, uitoe karibu na dhabihu, inaweza ikaharibu hiyo dhabihu yako. Ndio kwa hivyo, kwa sababu hii ni kitu ambayo ni nyepesi, inaweza kupeperushwa hata na pumzi. Ukiweza kupumua hivi, naona inaruka. Upepo ukivuma unaweza ukaruka. Na Bwana akajua na akaelewa, majivu tu haizimi tu moto, lakini inaweza kuharibu madhabihu, inaweza kuharibu dhabihu. Bwana tukuze sana.
Amen.
That is why God commanded the priest ya kwamba waweze kuondoa majivu, na Biblia inasema kila asubuhi. Kwa hivyo unapoangalia tusome hiyo Leviticus chapter 10 6 verse 10 to 13, na ili tuweze kuelewa tunapoangalia. So it was a responsibility that was expected to be carried out on daily basis. The Bible says hapa, the priest shall put them on his clothes. Weka verse 11. Nirudishe tu hiyo verse 10 na ili niweze kuona. Inasema the priest shall put them on his linen clothes with linen undergarment next to his body, and shall remove the ashes of the burnt offering that the fire has consumed on the altar and place them beside the altar. Weka verse 11. Then he is to take off these clothes and put on others and carries the ashes outside the camp to a place that is ceremonial clean. Verse 12. Nasema the fire of the altar must be kept burning. It must not go out. Sasa tusome hiyo statement ambayo inaongea. Every morning the priest is to add firewood and arrange the burnt offering on the fire and burn the fat of the fellowship offering on it. Verse 13. The fire must be kept burning on the altar continuously. It must not go out. Bwana atukuzwe sana. So they were charged with one responsibility to ensure ya kwamba they have sustained this fire by adding more firewood and by removing the ashes from the altar. Bwana atukuzwe sana. Na nilipokuwa naangalia neno hili, nikawa naangalia maisha, kwa nini Mungu aliweza kusema na akaamrisha majivu yaweze kutolewa, kama vile ambavyo tumeweza kudemonstrate, na ili tuone ni majivu gani katika maisha yetu ambayo inaweza kuzima moto ambao ni wa madhabahu ambao yaliweza kuwashwa ndani yetu. Sisi ni hekalu. Bwana atukuzwe sana. Sisi ni hekalu na sisi ni hekalu la Mungu, ambao tukiangalia katika hali hiyo tunaona kuna jambo moja ambao tulipata kupashwa huo moto wakati ambapo tulipompokea Yesu Kristo na tukaweza kupokea Roho Mtakatifu ndani yetu, na Roho Mtakatifu unaweza ukamzima katika njia nyingi katika maisha yako. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Kuwa na Roho Mtakatifu is not a guarantee ya kwamba utaishi na yeye. You can quench the fire of the Holy Spirit through many ways. Bwana atukuzwe sana. Na ndio unaona waliweza kupewa tahadhari, wasiweze kufikiria kwamba moto huu Kuwaka utakuwa automatic, kuendelea kuwaka utaweza kuwa automatic, lakini walionyesha ya kwamba they were charged with one responsibility to ensure ya kwamba wameongeza kuni na wameweza kumaintain moto huo kuwaka katika maisha yao. Jina la Bwana litukuzwe. Amen.
Amen.
Na nilipokuwa naangalia neno hili, Bwana akawa ananikumbusha mambo mengi katika maisha yetu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Because ashes, the end product of burnt firewood, ndiyo hii ambayo tunaita ashes. Na anyone who now, na tunapoangalia ni nini hii, maana ya hii, kwa nini moshi, the ashes ilikuwa inatolewa, ni kwa sababu ya mambo kadhaa katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah.
Amen.
So I am saying this, namba moja, kwa nini the ashes had to be removed? Bwana apewe sifa. Amen.
Amen.
Maana Mungu alikuwa anataka tuweze kutarajia mambo mapya katika maisha yetu, new achievement katika maisha yetu. We are saying this, ama point ambayo ninazungumza hapa, anyone who focuses on the ashes will not make another flaming fire. Yeyote ambaye anakaza ama kutilia maanani hiyo jivu, kama haishughulikii aiondoe, yeye hataweza kumake any achievement katika maisha. Maana ashes is a product of already achieved success. Jina la Bwana litukuzwe. Kama unaweza kumake a new step of success, you have to deal with the ashes before you make another step, another new step ya kuweza kupata achievement yoyote katika maisha. Bwana atukuzwe sana. Kuna watu wamejishikilia majivu katika maisha yao, maana waliweza kufaulu na wakakwamilia katika kufaulu kwao. Yule aliyekuwezesha kufaulu, nimekuja kukutangazia ya kwamba ana uwezo wa kuweza kutenda jambo jipya tena katika jina la Yesu. Lakini unapoangalia ni ya kwamba watu wanapotendewa jambo wanakwamilia katika jambo hilo pasipo kuweza kujikaza, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo Bwana hajawahi kukutendea na angetamani kukutendea kama kwanza ungeshughulikia hiyo majivu katika jina la Yesu. Majivu ni kukuonyesha, ni ushuhuda wa already achieved success. Bwana atukuze sana. Bwana apewe sifa.
Amen.
That is why you see God in the book of Isaiah. Nasema ya kwamba don't dwell on the past. Tell your neighbor, don't dwell on the past.